Kama tunavyojua mwaka 2024 ndo tumemaliza, sasa tupo 2025. Ehe. Sasa leo tupo na bondia maarufu hapa mkoa wa Mtwara, ehe, wilaya ya Masasi, anaitwa Master Squid. Ni bondia ambaye hatari sana na amefanya kazi nyingi sana mwaka ambao umepita. Sasa nataka tujue kwa mwaka huu ambao unaanza amejipangaje pangaje katika kazi zake, pia katika kile kitu ambacho anakifanya.
Kwa majina bwana naitwa Kwidison Jamalidini.
Vipi mwaka ambao umepita, kazi ilikuwaje katika mapambano?
Mwaka uliopita nishacheza game zaidi ya moja. Sijaona kama nilipata challenge kubwa sana katika mchezo wa ngumi, kwa sababu kama unavyojua tunasema mchezo, lakini pia ngumi ni vita kama unavyoelewa. Ngumi nimeipenda kutokana na mimi mwenyewe. Naona kama nilivyokaumbwa niliumbwa na udongo wa shari.
Pia tujiandaaje washabiki ambao tunakushabikia huu mwaka 2025, maana mwaka umeanza na moto.
Yeah. Tuko na vita mbele yetu kubwa, lakini pia tunajiandaa ipasavyo.
Ndio.
Kwa sababu ngumi za sasa hivi naona kama tunafarikishana ulingoni. Kwa hiyo tunasema tuko kwenye vita kubwa.
Ndio. Masasi Masasi, mtu ambaye anakutiaga yani kama ni mpinzani wako mkubwa sana ni nani?
E bwana, Masasi wapinzani wakubwa nilikuwa nao watatu.
Ulikuwa nao watatu.
Lakini sasa hivi nishasambaratisha yani kabisa.
Umeshawasambaratisha?
Nishawasambaratisha kwa sababu tayari yani wanapigwa na washabiki, wanapigwa na mimi. Sasa kuna nini kilichobakia?
Hakuna kitu. Yani unaanza ngumi mpaka muda huu, ni changamoto gani ambayo kubwa ilikupata ambayo unasema kwamba ikafika stage ukasema mchezo wa ngumi ni mchezo hatari sana?
Bwana, katika ngumi kucheza ni changamoto ile kapata. Nikikumbuka ni moja ambaye ilinichanganya mpaka akili.
Ndio.
Na niliona mboni kama jeneza, naona linakuwa rafiki na mimi. Nishakuja kukutana na dume moja ambalo linizidi uzito.
Ndio.
Nilihangaika nalo. Linaitwa Afande Kasambi hilo jamaa.
Ndio.
Ni dume ambalo lina uzito kama kilo 82.
82.
Ila kutokana na nina kiburi, sheria hairuhusu kucheza na mtu ambaye kuzidi uzito.
Ndio.
Na tunajua mimi kiburi
Kinakutesa.
Kinanitesa.
Hivi tukiachana na mambo ya ngumi, Wewe nadhani unafuatiliaga wasanii.
Ndio. Okay.
Kuna msanii gani ambaye anakukosha yani kwenye tasnia ya mziki au kwenye uigizaji?
Yeah.
Msanii gani ambaye wewe anakukosha yani hapa Bongo au sehemu yoyote?
Kwanza tukianza Masasi. Sababu kuna wasanii ambao nyimbo zao nikizisikiliza, yaani naweza nikapiga hata zaidi ya mara nane na zikanichanganya kichwa.
Ndio.
Na ziko vizuri. Isipokuwa tu kwamba support kwa watu ambao wako Masasi unajua kama ziko local sana.
Ziko chini, ndio.
Kuna ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa Raimo.
Raimo.
Anaitwa Raimo.
Ndio.
Huyo yuko Masasi anasumbua.
Huyo msanii anapatikana mita gani kwa hapa Masasi?
Yaani nikija kuzungumzia hapo kwanza amepita ndio ni appreciate mwenyewe amesimama niko naye hapa kwa karibu. Ni baba huyo.
Raimo.
Unaona? Raimo. Huyo ni hatari. Ngoma yake nikipiga ninazo ngoma zake.
Ngoma zake unazo.
Hata moja ikitokea nikamwambia ngoja nigonge ngoma hii mkipeleka huko. Watu wanaweza kauliza kwamba hii ngoma ni ya wapi. Na wasipouliza nakupeni 100,000 ya kwenu mkatumia.
Moja kati ya artist ambao ametoka kuwazungumzia hapa MASTER KWIDY ni msanii ambaye anaitwa Raimo. Na yeye ngoja tumpe airtime kidogo apate kuzungumza ambayo mambo kidogo ambayo yanazungumzwa hapa Masasi. Oh, inakuwaje?
Sawa sawa.
Fresh kabisa.
Kama Unyama.
Harakati zinaendaje? Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Tunauonaje mwaka 2025 baada ya kumaliza mwaka 2024 katika harakati zetu?
Aha. Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa leo kunipa fursa hii. Umeona, lakini pia kingine sisi ambao kidogo tulizaliwa wakati ambao tumekuta wazee bado wapo hapo, wanaishi kwa kauli mbiu.
Ndio.
Walikuwa wanasema ujinga ni kutokujua jambo. Ukishajua ujinga umekwisha. Na pia sasa ukijua ukajifanya wewe hujui, ndio wewe ni mpumbavu. Unaelewa? Lakini pia niende katika swali ulioniuliza wewe. Ujue kwamba hapa Masasi hapo kuna watu wenye talent tofauti tofauti. Takwidi ananikubali sana.
Ndio.
Elewa. Lakini kwamba kitu ambacho tunaweza kusema mimi na kwa nakosa support, naweza kusema kwamba katika ngoma zangu zilizokwenda sione hata moja, kwa sababu ndio nasikia kuna baadhi ya muziki na kwa zinapigwa, si unajua, lakini bado niko sitimizi lengo, yani sifiki lengo kutokana na sina company, sina kasoma manager mimi mwenyewe, msanii mimi mwenyewe, promoter mimi mwenyewe hivyo.
Mbona ni mpinzani wako sana kwenye muziki ni nani?
Kwanza mimi katika maisha yangu siishi kwa ushindani. Amani. Na mwenyewe anajua mpaka inafika stage, kwa sababu mimi kwa kama nimeivamia hivi.
Kwanza MASTER KWIDY kuhusu masuala ya boxer, mimi naweza nikasema kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kuanzisha masuala ya kupigana ulingoni, japokuwa kuna watu ambao walikuja tulikuwa tunasikia kwamba bwana anapiga ngumi na nini, si unaelewa? Lakini zile ngumi za ulingoni zile MASTER KWIDY ndio wa kwanza kufanya kufungua hicho kitu.
Sawa, tumetoka kumsikiliza hapa MASTER KWIDY, ni bondia ambaye anafanya vizuri katika hii pande za mkoa wa Mtwara na wilaya yake za Masasi. Mimi naitwa Keymoze na hii ni exclusive interview kutokea pande hizi hapa za Maendeleo au chuo cha Maendeleo. Ukitaka kunifollow kwenye mitandao ya kijamii, nenda kule YouTube utanikuta kwa jina la Keymoze Movies. Instagram kote napatikana kwa jina hilo Keymoze. Ukienda TikTok unanipata Keymoze. Chao.